Aha turi ni kuri Stade Regionale i Nyamirambo, hagiye kubera umukino ugiye guhuza ikipe ya Rayon Sports ugiye gucakirana n'ikipe ya Bugesera, aho ubushyuhe buri ku gipimo cya 24 degre Celsius, naho ubushyuhe bwo hejuru bukaba buri ku gipimo cya 51. Amahirwe y'uko imvura ishobora kugwa ni 30%. Tukaba turi ku butumburuke bwa kilometero 1 na metero 500. Ikipe ya Rayon Sports ikaba iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 48, ikaba ikurikiye ikipe ya APR FC ariyo ya mbere n'amanota 52. Ikipe ya Bugesera ikaba iheruka gutsindwa imikino yayo ine, ikaba yaratsinze umukino umwe gusa. Rayon Sports yanganyije umukino umwe, imikino yose uko ari ine ikaba yarabashije kuyitsinda, byerekana ko ikipe imeze neza. Umukino ukaba utangiye rero, umukino ukaba utangiye, ugiye guhuza izi kipe zombi, Bugesera n'ikipe ya Rayon Sports. Umupira wanoze neza hariya, cenga ariko umupira uragaruka, umupira utanga hariya ninde ashaka ninde? Ni Abuba shaka uburyo akeba, reka turebe, ni Jihad. Jihad ufite umupira hariya, Jihad atanze hariya, reka turebe shoti David hariya wari ukebye ikintu.
Mechi zimeshaanza, naona leo wako tayari kabisa kufanya mashambulizi ambapo leo wanapokewa. Endelea basi kueleza hali inavyoendelea katika uwanja huu wa Nyamirambo.
Ndio, asante. Oh, ni wachezaji wazuri kama nambari 4 anakwenda kule, anakwenda Ismail, lakini mpira umetolewa nje. Huyu kijana huyo nambari 4 mtakuja kumwona ni Jihadi, ni mchezaji hivi sasa ameshafunga bao 4 katika ligi kuu Azam Rwanda Premier League. Namuona ni Abuba. Abuba anatoa cross kumkutano pale, anapanda naye lakini haya, mpira umekuwa mwingi kutoka nje, ni wa kutengwa. Changaneza ni Mugheni Fabrice
Mugheni Fabrice wigeze gukina ikipe ya Polisi nawe anayibera na kapiteni w'ikipe.
hivyo Na Rayon Sports akaba yarayikiniye igihe nibyo koko. Mpira kwa Jararia, Jararia, Ismaila Diarra,
Iyo agiye ntawe umutangira, iyo agiye kumuzamutangira ntabwo bizoroha na gato.
Ismaila Diarra anaandika bao la kwanza, anaandika bao la kwanza la Rayon Sports likiwa ni bao la 11 ameshafungia timu yake katika ligi kuu Azam Rwanda Premier League. Kijana ngangari kabisa huyu goalkeeper huyu wa Rayon wa Bugesera,
Aha umubona nkuko mubibona Diarra afite ikibazo cy'uburwayi nawe buriya mu jisho, ni ukwihangana kwitangira ikipe.
Lakini pale nafikiri huyu kijana alikuwa nafikiri labda nikimpiga ngwara itakuwa Ni penalty na red card, eh?
Penalty.
Kadi ya njano.
Kwa sababu alikuwa Wa mwisho kabisa,
Lakini Diarra aliwahi kabisa,
na ana hatua kweli.
Aliwahi kabisa.
Bugesera FC urabona ko bagerageza guhanahana ariko bagarushwa imbaraga cyane cyane ab'inyuma ndetse no hagati, ariko urabona ko
Arajya Jihad, arajya Jihad, ashoye
yari wenyine,
Ntabwo byumvikana hariya kandi nta oruje yari ihari. Mpira yatanze agasantere ariko
Aha, hatari katika lango.
Igitego! Kwizera Pierrot, Kwizera Pierrot anafunga bao la pili la leo, hii ikiwa ni bao ya nne ameshafunga katika ligi kuu Azam Rwanda Premier League. Vijana wanaonekana ni wadhaifu sana, vijana wa timu ya Bugesera Wanaonekana wadhaifu kabisa,
Sana. Chenga mpaka hata goalkeeper anapiga chenga. Pasi nzuri kabisa
lakini ilikuwa pasi nzuri kabisa,
murua kabisa, yani ni pasi kutoka kwa mwenzake Mugheni Fabrice.
Ilikuwa ni pasi nzuri kabisa, Mugheni Fabrice chenga nzuri kabisa kijana.
Huyu anapo control mpira
Kwizera Pierrot, Pierrot Chebwaria hagati mu kibuga, ariko amushyizemo akantu hariya. Iriya ni ikarita agiye kubona hariya, ikarita ya mbere itanzwe muri uyu mukino.
Cyari kare cyane.
Birakomera hariya, Atanze santara ya
Aragaruye birakomeye Diarra go!
igitego cya gatatu. Diarra utsinze igitego cya gatatu akaba ahise anganya na mugenzi we Davis Kasirye ibitego muri shampiyona, akaba yujuje ibitego 12 nawe.
Dakika 36 zimekatika, wanaonyesha jinsi alivyofunga bao safi kabisa Piero baada ya kupiga mpira ukarudishwa na defense, lakini pia nani huyu mchezaji kutoka Mali Diarra Ismail alikuwa tayari pale karibu ya lango. Kitu ambacho amefanya ni kutumbukiza tu ndani. Bikorimana Gerard amegeuka akakuta tayari mpira umetinga wavuni.
Na sura ya kazi huyo jamaa, unaona?
Na wanaona ze Savio ute una ze vuva vuva kuri mugenzi we. Imana ishimwe.
Karore nyuma na Savio Chebakanu hagati mu kibuga, ariko arafunze neza David, umupira ugaruka, ariko igice cya mbere kikaba kirangiye.
Aha.
Kugeza ubu nk'uko bigaragara, statistics zerekana ko Rayon Sports yateye mu izamu inshuro eshatu, ibitego bijyamo bitatu, ikaba shots on target bateye enye, Bugesera nta kintu irakora. Umupira w'igice cyawe ikaba utangiye, umupira ugaruka hariya kina hariya ni Prince. Prince ufite umupira hagati mu kibuga, ufana afite akabindi hariya agacumba umwotsi ninde? Arabasije Diarra, aragiye, Diarra aracenze, Diarra acenga.
Imbaraga yakoresheje
Kibambasi yari yasize hari umupira utaye hanze kure y'izamu, yamuru inyoni kabisa. Dogo huyo anapanda safe na mpira, toa pasi nzuri kumkutana pale nani Chiri analeta
Cross lakini ni hatari kule. Go nje.
hapa na hapa. Jameni, Diarra, vipi hali yako wewe?
Karita itukura kuri Nzabanita David.
Haya nimezungumza mapema mno, akasema akishapewa kadi nyekundu itakuwa ni fedheha sana kwa timu hii.
Daraja la kwanza timu mbili ndo zinapanda, wakapata nafasi ya kupanda daraja la kwanza kwa mara ya kwanza. Kwenda kule toa pasi,
Haya, hat-trick tayari.
bao la nne,
Ya.
bao la nne,
Hat-trick tayari. Diarra ameandika bao la tatu. Kwa hiyo ni mabao manne kwa jumla. Rayon 4, Bugesera 0.
bao la nne. Jamaa anapata bao lake la nne. 16.
Anaonyesha nguvu alizotumia, mabao ambayo hatutegemei kama atafunga, yeye anafunga. Basi leo ni hat-trick kwa mchezaji huyu Diarra Ismail kutoka nchini Mali anayechezea timu ya Rayon.
Ni mchezaji wa nne.
Atampa mpira wake, lakini ilivyoonekana Kasirye last time wakati walipocheza hakwenda na bao, hakwenda na mpira. Sijui ni kwa nini yaliyotokea. Kasirye aliondoka bila kuwa na mpira nyumbani. Na nyingine ya yellow card, mchezaji
Anapewa kadi huyu, anapewa kadi John huyo Kiruki Shaka, mchezaji wa zamani wa timu ya Vitalo. Anapanda nani pale Yusuf, toa pasi nzuri kumpanda nani pale Chira, anapandisha wanaokuwa ni hatari,
Cross Savio Adarik
analeta kona Jihadi. Haya,
amelenga vibaya.
anapanda Savio Nshuti, Savio Nshuti, krosi mbovu kabisa.
Haya, anateremka Raju pale. Raju anakwenda lakini makosa amefanyika. Bila shaka mchezaji wa Moi atakula kadi ya njano
Habari kutoka viwanja mbalimbali ni kwamba timu ya polisi wanaongoza kwa mabao mawili dhidi ya timu ya AS Muhanga.
upande wa Rayon Sports.
Analeta Piero, toa nje, lakini ilikuwa ndefu nafikiri.
Cross lakini
Alikuwa nje kidogo yule mchezaji, alikuwa nyuma kidogo, lakini angeliona vizuri lango jinsi ni mrefu angefunga.
Leo mpira nafikiri hapa vijana wa Bugesera wanaomba Mwenyezi Mungu mechi malizike, na refa anamaliza
Mambo kwisha, mpira umemalizika. Anakubali Ali, amekubali kipigo, si mshindani.
basi, anakubali, asiyekubali kushindwa, nampa mpira wake.
Haya, anaonyesha ishara kwamba ball ni yake, possession.
Basi ndio hivyo.